Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kutakia rehema mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tupo tena katika jengo letu hili la madrasa, jengo ambalo tumekuwa katika harakati za ujenzi, na hivi sasa kama mnavyoona ndiyo tulipofikia, na tu katika hatua za mwisho, na hatua ambayo tunataka kwenda nayo ni hatua ya kuweza kuwezeka. Kama mmeona chini tayari tumeshapiga plasta kwa ajili ya kuingiza madirisha, na huku juu kumebakia sehemu hii kama ambavyo mnaiona, lakini na pia sehemu ya kuwezeka. Kwa hiyo kwanza tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa misaada yenu ambayo imeweza kutufanya kuweza kufikia katika hali hii ambayo tuko nayo, lakini bado tunahitaji misaada yenu. Kwa hiyo tunakuombeni sana Waislamu ambao mko katika sehemu mbalimbali, mliopo ndani ya nchi na mlioko nje ya nchi, ambao mmekuwa pamoja katika kuliendeleza jengo hili, jengo ambalo ni katika majengo ambayo yatatumika katika kufundishia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba hizi ni katika kheri ambazo mtu ambapo ataondoka hapa ulimwenguni zitamsaidia katika maisha yake ya baadaye. Tunakuomba uzidi kuchangia, kwani tumetoa ahadi kwamba jengo hili tutalikabidhi kwa wanafunzi wa madrasa ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakilisubiri ndani mwishoni mwa mwaka huu ambapo ni Disemba. Kwa hiyo leo tuko katika mwezi wa Agosti, tunahitaji kwa uharaka kuweza kulimaliza jengo hili. Tunakuomba ewe Muislamu uliyepo ndani ya nchi na nje ya nchi kuweza kutusaidia kwa shilingi moja au shilingi mbili au kwa kuleta mabati na kuleta mambo mengine ambayo yataweza kulimaliza jengo hili na kulikabidhi kwa wenyewe. Asanteni. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azikubali sadaka zenu na aepushe na kila mabalaa na watilie baraka katika kile ambacho mnakitafuta katika maisha yenu ya kila siku, na waepushe na adhabu za moto na kuingizeni katika pepo yake. Amin. Asante sana.